Maelekezo 8 ninayotoa hapa lazima yazingatiwe. Agizo la kwanza, serikali leo rasmi naunda timu, natengeneza kikosi kazi, kwa sababu mgogoro huu na uzoefu na namna nilivyoshughulikia mgogoro wa aina hii kule Mbeya. Kwa hiyo naunda hii kamati inahusisha wataalamu wa ardhi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, vyombo vya ulinzi na usalama na wataalamu kutoka kwa kamishna wa ardhi, kwa sababu sitaki ofisi ya kamishna ndio itakuwa inatueleza ile hati ni kweli sio kweli. Wale nitakao wateua kesho kwa kuwapa barua, na wapa siku 30. Nyie mna mitaa mitano, kila mtaa watakuja kukaa kwenye mtaa siku 5, kwenye mtaa siku 5. Nikuombe wewe kwenye mtaa wako, nyumba kwa nyumba, nenda kawasilishe vielelezo vyako. Yaani ni kwamba mtaa Mji Mpya watakaa siku 5. Wewe ambaye hutojitokeza usije ukanililia baadaye. Uwe una hati, huna hati, una karatasi lolote, tunataka kukuhakiki, tukuweke na tujue changamoto iliyoko pale. Siku 5 kila mtaa. Ndio maana nilikuwa nakataa kusikiliza mtu mmoja mmoja, kwa sababu nilikuwa na maamuzi haya. Mtoe ushirikiano. Mmekaa miaka yote mnabuguza, mtashindwa mwezi mmoja? Mtashindwa mwezi mmoja? Uwe ulivunjiwa hujavunjiwa, jitokeze kwenye mtaa wako. Ile kamati itapiga kambi huku huku. La tatu, nawaelekeza manispaa ya Kinondoni na hasa idara ya ardhi, mtoe elimu ya urasimishaji ieleweke vizuri. Kurasimisha maana yake ni nini, ili watu wasiitumie vibaya. Agizo la 4, elimu lazima itolewe ya urasimishaji, lakini pia wakandarasi wote ambao wanafanya urasimishaji eneo la Mabwepande, ambao wanakiuka urasimishaji, wakandarasi hao wafutiwe usajili wao. La tano, wenye mashamba wote, mapori wote, taasisi zote zenye maeneo ambayo hawayaendelezi, serikali inachoka kuendelea kuyalinda, muje muyaendeleze haraka. Agizo la sita, wakati kamati inafanya kazi katika hizi siku 30, usijenge bila kibali. Kwa sababu tuko kwenye kutatua mgogoro. Jiridhishe, omba kibali, nataka nikajenge. Sisimamishi kabisa, lakini angalau uratibiwe, nataka kujenga. Tuonyeshe hati yako, tuonyeshe umiliki wako. Agizo la saba, ardhi ni ndogo, mahitaji ni makubwa. Sisi hapa Mabwepande tunataka itaendelea kukua. Naomba maeneo yote ambayo ni matumizi kwa ajili ya jamii yajulikane mapema na yalindwe kwa gharama yote. Maana yake kuna maeneo ya kuzikia, kuna viwanja vya michezo, kuna kujenga vituo vya polisi, kuna kujenga shule, kuna kujenga kituo cha afya, kuna mambo yale ya jamii. Maeneo haya yajulikane wakati Mabwepande inapangwa kujenga vizuri. Haya ni maeneo lazima yawepo. La nane, ambalo la mwisho, Kamati yangu itakapokuja itakutana na wenye mapori na wenye maeneo makubwa ili waje na mapendekezo mazuri. Maeneo hayo kama watawakuta watu wanaoitwa wavamizi au watu waliokaa kwa muda mrefu bila kujua kama ni eneo la nani, kamati yangu itafanya mazungumzo nao waruhusu hilo lifanyike. Ndio ile busara ya Sulemani. Kwa hiyo kamati yangu pia itakutana na hao wenye mashamba yaliyovamiwa na kujua idadi ya watu walioko katika maeneo hayo na maendelezo waliofanya. Pamoja na haki hiyo, tutafungua milango ya busara.